Na vitumbua mpaka mifukoni. Jamani. Hebu lione.
Hela yote umetoa
Hela tunanipatia kaka wewe.
Na maana hela niliyokupa kumbe kulikuwa hakuna shida nyumbani.
Nilikuwa naogopa njaa.
Kwa hiyo hela yote ulikuwa unaenda kununua vitumbua hapo.
Nikipata njaa na chukua kwa mmoja mmoja.
Hii hela ndio ya kwenda kununua vitumbua. Wewe ndio kuniomba hela yote hapo wewe ndio vitumbua.
Kaka, naomba unisamehe.
Bosi wangu, kwanza naomba unisamehe sana. Mdogo wangu aliniambia kwamba nyumbani kuna shida, na ndio maana nilikufuata nikakwambia, bosi, naomba nisaidie kiasi kadhaa cha fedha kwa ajili ya kumsaidia mdogo wangu. Aliniambia kwamba nyumbani kwetu kuna shida, ukawa umeniazima kwa roho yako safi. Kumbe mdogo wangu alikuwa na tabia ambayo si nzuri, ila yenyewe alikuwa anatembea nayo mfukoni. Kwa hiyo hapa bosi wangu, sina cha kufanya, inabidi tu nikupe hela yako sasa hivi ili tumalizane na hili tatizo. Pesa hii hapa.
Okay, nashukuru.
Angalia kama imetimia.
Ah, iwe haijatimia, hata kama imetimia ni kidogo, hamna shida.
Basi nashukuru sana bosi wangu.
Haya mambo ni ya kidunia tu.
Mdogo wangu, yaani umekuwa ni tatizo kubwa kuhusu huu udokozi dokozi, tabia yako mbaya, hadi imefikia hatua nimemfukuza mke wangu. Vipi kama isingetokea hilo tatizo nikamuona pale, si tungekuwa tushaachana tayari? Kwa sababu nimejionea kwa macho yangu. Hamna jinsi, sina tatizo lingine. Naomba tu mdogo wangu urudi kijijini, uende ukamsalimie mama.
Sitaki.
Ah, sawa. Msalimie mama.
Sitaki.
Hali vipi?
Salama kabisa. Wema.
Nimekuta Juma?
Juma. Juma hayupo.
Nilikuja hapa nilikuwa nimeleta nanili oda ya meza kwamba nichongie meza yangu. Sasa sijui kashamaliza au bado.
Hapo kuna oda nyingi, lakini hiyo oda ya Juma kiukweli itakuwa ni muongo sana. Mimi hiyo oda sijui, na mimi ndo huwa napokea hizo oda. Mtu akileta pesa yake napokea mimi. Kwa hiyo hiyo oda sina taarifa nayo, lakini hebu jaribu kuwauliza hao hapa. Hao hapa.
Meza yangu tayari imeshakamilika.
Meza ipi?
Unaisahau wakati ile siku nilipatia pesa Juma anitengenezee meza yangu.
Ah, ndio wewe nilikuwa naona unaongea na Juma.
Eh.
Sasa bana, Juma kwa sasa hivi ametoka.
Toka.
Hayupo sasa, sijajua kama maelezo amemwachia bosi.
Bosi yuko wapi sasa?
Bosi hayupo, ametoka. Ila saa 9, saa 10 nataka ameshafika.
Saa 10 nikirudi meza yangu itakuwa.
Inategemea sasa kama alimwachia maelezo.
Sasa ni hivi, jioni mimi nikute meza yangu basi.
Haina shida bosi wangu.
Haina shida, saa 10 pia meza yangu.
Juma ameshazoa balaa sasa.
Sasa ndugu yangu, kwani mama kufanya maamuzi kama haya kumfukuza ndugu yenu?
Mbona ni shemeji yako eti? Ni kweli shoga yangu.
Lakini sio maamuzi yangu mimi. Ni kosa la mume wangu. Na alipogundua kuwa yeye ni ana tabia mbaya ya kudokoa dokoa, akaamua amfukuze.
Yaani sasa hivi hapa mpo tu mmekaa mmerelax, hamjui mwenzenu yuko wapi, anaishije. Basi mshauri angalau mmeo amtafute mdogo wake. Sasa hivi dunia imeharibika, watu wanauawa, wanachinjwa, alafu hapa ni mjini, vibaka ni wengi. Eh? Unaweza kumfanyia kitu kibaya.
John,
Naam bosi.
mbona umeniita haraka haraka, kuna shida gani?
Bosi, kuna shida kidogo imetokea. Kuna taarifa ambazo nimepata ambazo zinasikitisha kuhusu Juma.
Amefanya nini?
Juma ametoroka.
Juma ametoroka?
Nilijaribu kufuatilia, sikuweza kufanikiwa, ila taarifa ambazo nilizipata kwamba kuna watu walimuona mida ya jioni jioni jana, ni kwamba watu walimuona tu amebebelea mabega, na bahati mbaya sasa alitoroka na pesa ya mteja ambaye alitangulizia ya meza.
Juma ametoroka na pesa ya ofisi yetu.
Ndiyo bosi.
John, nilishakwambia umakini. Yaani mpaka Juma anatoroka mpaka na pesa zetu. Wewe ulikuwa wapi?
Ni kweli bosi, na huu utaratibu wa kwamba mteja akija na oda yake, kama mimi sipo, wao wanaipokea wao, alafu nikirudi tu wananikabidhi hiyo pesa. Lakini haikuwa hivyo kwa Juma.
Hii ofisi ndio msingi wetu wa maisha. Sasa angalia mpaka inafikia hatua Juma anatoroka na fedha za watu. Unajenga taswira gani kwenye ofisi yetu? Watu watatuaminije? Mwisho ofisi yetu watu wataikimbia kwa sababu ya uzembe wetu. Sasa angalia hasara hii. Tunaifanyaje? Ulikosea kuwaruhusu kwamba wao wapokee fedha. Unataka kusababisha ofisi yetu ifilisike. Sasa angalia mpaka anachukua tu kijana anachukua pesa anatoroka. Na mwingine hajachukua fedha atoroke. Na mwingine anachukua fedha atoroke. John, cha msingi ungekuwa unawaambia kwamba wanapokuja wateja wakupigie simu. Mpaka angalia mteja anachukua sawa kwamba wote ni wapale. Maana mteja hawezi kufahamu kwamba ampe fedha nani. Yeye ameshafika anahitaji kitu, anahitaji huduma. Sawa. Lakini hamna mtu anayejulikana nani mwaminifu. Watu tunawapa tu kazi lakini uaminifu hakuna anayejulikana nani mwaminifu. Watu sio waaminifu. Ndio maana nikakukabidhi wewe ndio msimamizi mkuu wa hapa. Sasa angalia mpaka anatokea mtu tu from nowhere anachukua pesa zetu anatoroka tena za kazi. Haoni kama tunakwenda kuajirika? Haoni kama tunakwenda kupoteza sifa ya ofisi yetu? Haoni kama watoto wetu hawatatuamini tena? John, wewe uliona wapi gari linalovuta likaovertake? Sasa wewe utawaamini hao vijana wachukue hii pesa? Tatizo ni pesa kuchukua vijana. Pesa natakiwa uchukue wewe na uwe makini kwenye pesa. Wakati wewe mwenyewe umeaminika kwamba wewe ni kana sasa na lile gari linalovuta lile gari bovu. Liko mbele. Sasa uwe makini kwenye pesa kwa hawa vijana. Sasa angalia, ije tokee yani mpaka yani nashindwa hata kuongea, sijui nisemeje.
Nisamehe sana bosi, ili kosa halitajirudia tena.
Ni kweli shoga yangu unachokizungumza. Lakini ni kama mwanzo nilijaribu kumshawishi kumwacha ndugu yake hapa nyumbani, lakini hakutaka kabisa kunielewa.
Shoga yangu, sisi ni wanawake, tuna ushawishi mkubwa sana kwa wanaume. Tumia wanawake wako, tumia ushawishi wako. Yule ni shemeji yako eti. Unajua sasa hivi yuko wapi? Amepatwa na nini? Kuwa na huruma basi shoga yangu. Fanya hivyo.
Sawa shoga yangu, nimekuelewa. Nitajaribu tena.
Nitafurahi kama utafanya hivyo. Sawa, japokuwa jamaa alikuwa ni mrafi, lakini tumemzoea hapa nyumbani vile vituko tuko vyake, si unajua tena.
Mambo ilikuwa hivi sasa. Maana Bosi umemkuta? Bosi bana mpaka sasa hajakuja. Hivi nyinyi hii kijiwe mnakiendesha vipi? Unajua nimetumia gharama zangu. Wiki sasa imeisha. Meza tu nazungushwa nazungushwa. Inakuwaje?
Hapana.
Oya, tulia basi. Siongei na wewe sawa? Wewe si ulisema saa 10?
Sasa mnazo unavyouliza swala la meza. Unanipa wakati. Unajua kabisa mimi hapa sina mamlaka.
Wewe umesema kwamba nije saa 10, alafu nakuja na meza yangu. Unaponizungusha maana yake nini? Hii kijiwe ni cha wahuni eh? Umesema saa 10 nije, saa 10 nimekuja, alafu tena mnaniambia bosi hayupo. Bosi huyo mbona haonekanaki? Kile ninapokuja bosi, bosi. Oya, tulia basi. Naongea na huyu. Wewe ulisema saa 10 meza yangu utaikuta.
Nikwambie kitu bro, hakuna haja ya kupandisha. Kila kitu kitaisha. Hii ni ofisi. Na hili sio genge la wahuni kama unavyofikiria.
Labda kuna meza sasa. Nipeni meza sasa niondoke. Sasa nisikilizeni. Nikirudi tena mara ya pili hapa, taonana wabaya.
Wawe. Wadogo. Ndo wewe.
Ndio unamfahamu huyo?
Dogo mimi namfahamu. Nilishawahi kumkuta nyumbani kwa mamangu anaiba vitumbua.
Una uhakika ndo huyu?
Huyu dogo nina uhakika ndo yeye, acha naye tuondoke zetu bwana. Achana huyo dogo twende zetu. Dogo mwizi huyo.
Wewe mbona uko hapa tena mazingira hatarishi? Nini kimekupata?
Kaka amenifukuza.
Kaka yako amekufukuza?
Eh.
Na kwa nini amekufukuza?
Niambia tu nitoke kwake niende nyumbani.
Na begi yako liko wapi?
Begi lilikuwa hapa.
Ina maana ulikuwa nalo hapa hapa?
Eh.
Sasa limekwenda wapi?
Nilikuwa nimeliiba hao.
Mimi nimekuta kuna watu wawili wanakuhoji hapa lakini hawajaondoka na kitu chochote.
Niweka hapa.
Hizi sehemu ni hatarishi. Umelala chini ya mti. Kinaweza katoka kitu kibaya kakupiga. Hizi hata nyoka. Twende nyumbani kwako.
Dada samahani. Samahani kidogo nakwenda kusema kweli dada. Kwanza nisamehe kama nitakukwaza. Na napenda kuambia kwamba kusema kweli mimi nimetokea kuelewa.
Unielewa? Kwanza samahani. Najua hapa ni barabarani. Na kila mtu anayepita hapa ana lake kichwani. Mwingine mtu hapa anapita na mawazo yake. Oh, samahani, kuna mahali nilikuwa naenda, samahani kwa hilo.
Dada, subiri. Kama utajali, nilikuwa wapenzi.
Wapenzi. Mimi na wewe.
Kwani unanionaje?
Hivi wewe kwa kujiangalia wewe, unaweza kuwa mwanamke kama mimi?
Mimi? Sasa kwani mnanichukuliaje dada? Kabisa si kitu cha Zanzibar hiki mwana.
Kitu cha Zanzibar. Wewe hapo. Hivi jinsi unachokiongea kweli? Yaani wewe nikikupandisha nikikushusha.
Yaani sidhani kama unaweza kuwa na mwanamke kama mimi.
Kijiwe cha baba yangu, kwa hiyo swala ya nini yani mwanangu siwezi kabisa.
Si vitu vya babako. Hivi ni vya babako, sio vya kwako. Yaani at least vya kwako ningesema labda unaenda. Vya baba.
Sasa mimi ndo kaniacha hapa mzee, kaenda naye na kazi zake huko anafanya kazi. Mimi ndo niko hapa. Kwa hiyo usiwaze kabisa masuala ya noti nini, uhakika.
Yaani wewe kwa muonekano huu. Yaani wewe nikikuangalia kwa haraka haraka, sidhani hata unaweza kupata na hela ya chai hata tu ile shilingi 10,000, sidhani.
Yaani masuala ya hela usihangaike kabisa. Chukua hela.
Okay. Basi fanya kitu kimoja. Kwa sababu kuna sehemu nilikuwa na wahi, naomba tuniachie namba yako ya simu nitafuta.
Dada, mimi nitoa hela yangu nikajua sasa hivi tunaenda. Sasa tena mbona hivi?
Nakwambia. Basi kwa baadaye. Bye.
Yaani mimi shaingia akili. Asia. Asia mke wangu.
Hey.
Naendeleaje? Mke wangu. Huyu ni mgeni wetu. Kwa hiyo tutakuwa naye hapa kwa muda. Nimemkuta kule katika mazingira sio mazuri. Nikaona kwamba nimte nyumbani tuwe naye hapa. Nadhani unamfahamu.
Si mdogo wake John.